Tumefurahi sana leo tumempokea waziri wa elimu ya juu, sayansi, teknolojia na utafiti kutoka Gambia, Profesa Gomez. Amekuja na ujumbe wake mkubwa. Na leo wamegawanyika, wengine wako Morogoro, wengine wamekuja kutembelea hapa. Wameshauriwa na taasisi mbalimbali za kimataifa waje wajifunze mageuzi ya elimu hapa Tanzania, jinsi ambavyo tumeanzisha mafunzo ya amali na jinsi tunavyoyachukulia. Kwa hiyo wanatembelea sehemu mbalimbali, lakini focus yao kubwa sana ni mafunzo ya amali, hasa amali ufundi, kwa sababu kuna amali ambayo ni ufundi stadi na kuna amali ufundi. Wanakuja kuangalia mafunzo ya amali ufundi. Wameomba tuwapitishe jinsi ambavyo tumeendesha mageuzi ya elimu mpaka tukapata sera mpya, na kwa kweli wanataka kwenda kufanya kitu hicho hicho. Akasema kwa utani kwamba wataenda watafanya, pengine watu hawatajua, lakini watakuwa wamenakili kutoka Tanzania. Kwa sisi kwetu tunaona fahari kwamba tulichokifanya kinaonekana. Ni mara ya pili tunapokea wageni kutoka nje wanakuja kujifunza kutoka kwetu. Lakini na sisi tumeambiwa, kwa sababu na sisi tumeanza, wanavyoanza utekelezaji tu tunabadilishana uzoefu, kwa sababu yale changamoto tutakazozipata tutawaeleza na wenyewe watatuambia changamoto watakazozipata. Lakini tumekubaliana vile vile kubadilishana, tuanze kutengeneza MOU, makubaliano kati ya nchi zetu mbili kwa ajili ya kubadilishana wanafunzi na kubadilishana wakufunzi, hasa katika mafunzo ya ufundi, lakini itakuwa ni fursa sisi kuwafundisha vile vile Kiswahili. Kwa hiyo imekuwa siku nzuri, wamekuja kwa train SGR, wametua hapa waondoka jioni. Kwa sitopata muda wa kuwatembeza kidogo Dodoma, lakini wanaenda mpaka maonyesho ya Sabasaba, wataenda kuangalia, wametembelea DIT, wametembelea vyuo vyetu vya VETA. Sasa hivi wakitoka hapa waenda kwenye VETA yetu hapa Dodoma, lakini watapitishwa, wataangalia UDOM kwa kuangalia tu wakati wanakwenda kule. Wamekuwa very impressed. Kwa Tanzania tunafanya mambo mazuri, tunazo changamoto chungu mzima, lakini tusisahau kwamba kuna mambo mazuri chungu mzima yanafanyika hapa nchini. Ukiona nchi kutoka nje wanaambiwa na taasisi za kimataifa, wanaambiwa na Benki ya Dunia, wanaambiwa na UNESCO, wanaambiwa na kama mnataka kujifunza mageuzi ya elimu nendeni Tanzania. Kwa kweli tukiendelea hivi na tukiendelea na rais wetu Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan kwa mwongozo wake huo katika elimu, yajayo kwa kweli yanafurahisha.
We are coming from the Gambia on a study tour here in the United Republic of Tanzania to look at the higher education ecosystem and what are the strategies put in place to ensure that we have a very good education, two streams of education. And we are very happy that Tanzania is a model that we can learn from, especially with the TVET area and the STEM. And that's why we're here to understudy the model that we have here, the linkage between academia and the industry, the hands-on education, because we in the Gambia government is tasked to come up with a response, an alternative to the youths of this country, of the Gambia, to address the social malaise. And education is a response, a clear response. And like Albert Einstein will say, education is what will remain when everything is no more. Therefore, Tanzania has been the forefront, well ahead of the Gambia. So the World Bank officials who are working with us, and also some of our colleagues in the Gambia, advise us that the best place to go to will be the United Republic of Tanzania, where we will be able to get the right information and the right system. And we are very, very pleased that all our expectations are met. In fact, beyond what we were expecting. So I want to sincerely thank His Excellency, the Honorable Minister, and the rest of his team for really taking his time to welcome us and give us this opportunity to learn from your country.
Tumedhamiria tunaboresha elimu yetu.